Sufian Ramadhani Ngagama, mwenyekiti wa kitongoji cha Ruaha Darajani, kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Mnamo saa 7 za usiku alikuja binti wa marehemu anaitwa Hadija kuniamsha pale nyumbani kwamba nyumbani kuna tukio la moto ambao mzee wake yuko ndani. Baada hapo tukatoka hapo mpaka kwenye eneo la makazi ya mzee. Kweli tukakuta wananchi waishajitokeza pale kwa ajili ya kuendelea kuzima ule moto na tukashiriki kuuzima, lakini baada ya hapo tukajua tukaacha kwanza patulie ili tuweze kujiridhisha ndani kama kuna watu au hakukuwa na watu. Baada ya ule moto kutulia, tukaingia ndani, nikamulika kwa kutumia simu ya tochi, ndipo tulipoikuta ile miili ya watu wanne ikiwa ya baba na watoto watatu. Baada ya kumuuliza mjukuu wake ambaye alikuwa anakaa naye, alisema humu leo alikuwa amelala babi yake pamoja na wajomba zake hao watatu. Baada ya hapo ibidi nitoe taarifa kituo cha polisi cha Ruaha Mbuyuni ambacho tulishirikiana nao mpaka asubuhi, pia kutoa taarifa kwenye serikali za kijiji na ofisi ya mtendaji kata, pia nao wakatoa taarifa kwenye kituo cha polisi Mikumi. Kisha wote wakajumuika kwa pamoja, tukashirikiana kwenye hilo zoezi, na polisi wa Mikumi walikuja na madaktari wakafanya ukaguzi na uchunguzi, na shughuli za mazishi kwa sasa zinaendelea. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa tunaweza kwenda kuzika miili ya hao marehemu.
Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Hawa Petro. Taarifa kuwa jana, mama, ilikuwa mida ya saa 7. Ilikuwa saa 7, mtu anayekaa naye hapa, mjukuu wake anayekaa naye hapa, alikuwa anatoka kuamka akahisi kama labda kusema joto ndani, mbona joto huku chumba kingine mno. Akatoka pale akaja huku, akaja kutoka nje akakuta nani? Akakuta moto. Kukuta moto akaja kutuita si pale nyumbani jirani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio ambalo limehusisha vifo vya watu wanne. Tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 5 mwezi wa 5 majira ya usiku, wanasema mida ya saa 7 usiku. Kwa jumla ya watu wanne wamefariki ambao ni wametambuliwa kwa majina yafuatayo: Amani Malekela Madumba, yeye ana miaka 72, ni mkulima, ni mkazi wa hapa Ruaha Darajani. Lakini pia amekufa na watoto wake watatu, kwa maana ya Habibu Amani Madumba, yeye ana miaka 10, yuko darasa la 3 shule ya msingi Ruaha Darajani. Sadiki Amani Madumba, yeye ana miaka 8, na yeye yuko darasa la 3 kwenye shule hiyo hiyo ya msingi Ruaha Darajani. Lakini mtoto wa mwisho ni Bahati Amani Madumba, yeye ana umri wa miaka 5, yuko kwenye shule ya chekechea kwenye shule hiyo hiyo ya Ruaha Darajani. Kama nilivyosema, tukio limetokea tarehe 5 mwezi wa 5 majira saa 7 usiku katika kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo, tarafa ya Mikumi, ndani ya wilaya ya serikali ya Mikumi, ndani ya nyumba ya Amani Malekela Madumba ambaye pia ndio yule marehemu wa kwanza na ndiyo mmiliki wa hii nyumba. Hii nyumba yake ni ya bati na vyumba viwili. Chanzo cha tukio kimsingi bado tunaendelea kufanya uchunguzi, lakini taarifa za awali za uchunguzi zinaonyesha kwamba ni tukio ambalo limeandaliwa aidha na yeye mwenyewe Na akiwa kwenye chumba hicho kimoja akiwa amelala na watoto wake kwenye kitanda kimoja, akajifungia ndani na baadaye ikapatikana hiyo nishati ambayo imesababisha moto uliopelekea kuchukua maisha yao. Na tunasema hivyo kwa sababu katika kundi la watu wanne mtu mzima ni yeye mwenyewe mmoja mwenye miaka 72, lakini hao wengine unaona wote ni watoto. Lakini hao watoto siku za hivi karibuni walikuwa wanaishi kwa mama yao, lakini kwenye jana na juzi hao watoto wamekuja kwa baba yao kwa ajili ya kuhitaji mahitaji. Lakini pia kwenye eneo la tukio au eneo la uchunguzi tumeona kwamba huyu mzee alikuwa ni mtu mzima miaka 72, na mara nyingi anasumbuliwa na matatizo fulani ya afya. Ndio maana tukasema inawezekana ikawa ni tukio ambalo limeandaliwa na yeye. Sasa nini hasa kimesababisha moto huu ndio sehemu ya uchunguzi ambao tunafanya kwa kushirikiana na vyombo vingine vyenye utaalamu wa mioto, hasa watu wa zimamoto na uokoaji ambao tumefuatana nao kwenye tukio hili. Asante.